And we are chilling here with the chawa wa Mama Samia.
Chawa mama imetosha.
Chawa wa mama. Lazima wajue mama mgani. Lazima ni insist on it.
Chawa mama, mama ni mmoja East Africa.
Mama ni moja.
Chawa ni mama ni mmoja, rais wa kwanza kwa East Africa kuwa mama.
Aha.
So hatuwezi kusema mama mwingine tofauti. Mama Samia Suluhu, rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania.
Aha.
Mama ambao ni mama mpenda mchapakazi, mama mpenda wanawe, mama ambao tunaweza kumwongelea leo hadi kesho saa 4.
Yes.
Tunaongea tu maneno ya Suluhu. Hey.
Okay, Cassypool umetuita hapa leo.
Yes.
Tungependa kujua what you have for us. Unajua wewe mambo yako it's unpredicted.
Mi sina miss, ni kuwapenda tu, nimewatafuta, nimewamiss wiki mzima tujaongea.
Ehe. Mamiss camera.
Hey, nimewamiss sasa na miss kamera niko nao kwa nyumba yangu.
Ehe.
Haya, huyu mtu anaongeaje hivi wewe?
Umetumii sisi.
Tunawamiss tu. Nyinyi ni wana. Nyinyi ni wana.
Ehe.
Alafu unajua tunaandalia, tunafanya maandalizi ya kuingia Tanzania.
Sisi ni wana
Tanzania.
Tunafanya maandalizi. Yaani sasa sasa kuanzia sasa hii kama una yellow fever tafuta yellow fever.
Eh.
Kama una mwanaume jua Tanzania tunawapea wanaume wenye ni wanyoana pimples wako wasafi.
Tanzania kwenda
Mhm.
So tunataka tuhakikisha kwamba wewe kama Trudykitui umebaki huko, Faith Brand umebaki huko, Vicky Vikino umebaki huko, Faith tumwache huko kwa sababu kuna mtu
na sisi wanaume, na sisi wanaume.
Nyewe wanaume mjipange huko, mjipange, tutake mpeleke maneno mbaya mbaya huko chafu chafu yenye mko nao huko kwa wasichana wasafi wa Tanzania.
Ehe. Mhm. Mhm.
Niambieni.
So kuna mambo mingi sana inaendelea especially pale Tanzania and I know umeona.
Yes.
So wewe kama chawa, unajua sasa huko ni nyumbani, lazima tuzungumze, utuambie what do you think about what's happening right now, especially hiyo story ya yule mama.
Yes. Yes. Tanzania iko sawa, uongozi ya mama iko sawa, kazi inafanyika vizuri. As we speak saa hii Mama Samia Suluhu anaandaa pale penye stadium ambayo itakuwa ina host wasanii wote East and Central Africa. Wanakuja wanacheza muziki, nduri, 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 wanacheza nduri, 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 nduri. Yaani vitu zinafanyika. Bandari ambayo inaenda kuhakikisha imeserve East Africa, East and Central Africa inajengwa pale chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Unapata hiyo pointi?
Mm.
So nimekwambia mimi siwezi kusema mengi kuhusu Mama Samia Suluhu kwa sababu kazi yake ndio inamuongea. Na siku zote Mama Samia Suluhu anabaki kukuwa mama wa East Africa, na siku zote ninawaambianga na nawarudilia kwamba heshimu mtoto wa kike. Wakati unaona mtoto wa kike ako kwa uongozi, wakati unaona mtoto wa kike anafanya kitu, mtoto wa kike ndio anapeana maisha. Mungu anampa maisha, ndo anapeana maisha. Ndio unashangaa tumbo ya mtoto, tumbo ya mwanamke inabebanga watu tofauti. Unapata kuna tumbo ya mwanamke imebeba shehe, imebeba padri, imebeba mbakaji, imebeba mwizi, wote tu wanatoka kwa tumbo ya mwanamke, ya mwanamke. So siku zote mama anabaki kuwa mama, na mimi nawaomba msupport serikali ya Mama Samia Suluhu. Sisi tuna support kama Wakenya na miguu na mikono yote tuko ndani.
Yeah.
Na tunaomba viongozi wa Kenya mtoke muende Tanzania muangalie kitu ambao mama anafanya Tanzania.
Alright.
Wajivunie vile mama anafanya. Sasa hii hizi vitu zote zinaendelea hapa, sijui maandamano manini manini. Endeni Tanzania mjionee.
Cassypool, the last time tulifanya interview, you talked about mama and people are so bitter, wakasema Cassypool ameanza kutubeba ufala.
Yes.
When you need to utoke tu Kenya uende Tanzania kwa sababu utashinda ukiongelea stories za Tanzania Kenya.
Yes.
Watu walikasirika sana by the way.
Yes. Watu gani walikasirika?
Mafansi wako. Mafansi wako.
Wewe ukienda kwa comment section unapata watu 10 wamekasirika na watu 500 wame. Do I care about 5 people? Wenye wako na depression kwa manyumba zao, wanasikia wivu, chuki na shida zinawasumbua. Do I care about 10 people wenye wanaongea ujinga? Tunasema wakati unaenda unaona mtu ameandika ujinga kuhusu Cassypool, ati ameongea kuhusu Mama Samia, enda uangalie likes ni ngapi, alafu angalia comments ni ngapi. Wewe ni mtu umerudi shule saa 8, angalia views ni ngapi, likes ni ngapi na comments ni ngapi. So watu watano, watu sita huwezi kukosa wenye wako na depression, wanaangalia pahali pa kumwaga depression. Na mimi nimesaidia watu kwa sababu siku hizi ukikuwa na pressure unaangalia pahali penye unaweza kumwaga pressure ni kutusi Cassypool, na wanapona.
Do you know?
Na hivyo ndo tunasaidia mental health, watu wanapona, watu wanaendelea, wanazidi kusonga mbele. Yeah.
Do you know kwa nini walikasirika? Acha nikuchanue.
Walikasirika kwa nini? Yes.
Kulikuwa na story ya allegation, acha niseme allegation.
Yeah. Yes.
Last week Mama Samia alifunga media fulani juu kulikuwa na, I think tuseme Tanzania freedom of press iko chini ama nini, kwa sababu pia kulikuwa na ile story ya ule jamaa alikufa, ule opposition leader, na watu wanasema Samia Suluhu, yani chawa mama, alihusika kwa hiyo kifo na imekonfirmiwa kabisa.
Yes. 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 Yeah. Yes. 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 Yes.
Yeah.
Wewe unajua kitu ya kwanza, uweze kukua mtu mwenye wewe unasema kuhusu wewe wakati watu wanaongea kuhusu kuhusika kwa kifo ya mtu, watu wangapi wanakufa kwa nchi on daily basis? Kuna watu wanakufa na ajali, kuna watu wanakufa na ugonjwa, kuna watu wanakufa na vitu tofauti. Inamaanisha kifo yote ambayo inafanyika Tanzania, Mama Samia Suluhu amehusika ndani.
But alikuwa public figure.
Hiyo ni mambo ambayo watu wamesema, na mimi nilisikia Mama Samia Suluhu akiongea akisema ya kwamba, na alisema ya kwamba aliapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ya kwamba atalinda nini? Not afya, atalinda uhai ya Mtanzania. Aliapa. Mama Samia Suluhu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mama wa kwanza unamuona anaenda mosque kwenda kuswali, na ni rais wa nchi. Hajali aseme kwamba mimi ni rais, wacha niswali kwa State House. Mimi ni rais, nisiende penye watu wako. Anaingia na kana watu wa kawaida. Mama Samia Suluhu ana kitu inaitwa yeye akona utu kama mama, kwanza kama mama. Ya pili ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Ya tatu ni ya kwamba yeye alisema nimeapa kwa katiba ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba nimelinda maisha ya Mtanzania despite jinsia yake, despite his political affiliation, yani chama ambayo anatoka, despite anatoka wapi, kabila yake. So yote ni tano tisa ni ya kwamba uvumi na propaganda ambazo zinafanywa na watu wa opposition, usikuja kuniuliza swali kama hiyo kwenye microphone.
Okay, now nisikuulize, okay.
Yes. Yes.
Ile press tumefanya for the last 3 weeks, wewe unaongelea Tanzania.
Yes. Yes. Yes.
Haupendi Kenya, hakuna progress Kenya ama nini?
Sisemi sipendi Kenya, ninawakumbusha tu kwa sababu nataka mkue pia na maisha kama ya Tanzania. Hatuwezi kukua hapa tunaamuka asubuhi tunaongea siasa na majirani zetu wanaamuka asubuhi wanaongea vile wanainua talanta ya nchi. Hatuwezi kuwa tunaamuka hapa asubuhi kuongea kuhusu nani anatolewa kwa kiti na majirani zetu wanajipanga penye wako. Inauma, inakera. Mimi nimesema watu waende waangalie kwa mitandao, waende wa Google kuhusu Yanga na waangalie kwa YouTube Yanga na Simba. Waone vile stadium zinajaa watu wana celebrate. Lini mwisho mlienda mka celebrate vile wao wana celebrate Gor Mahia, Shabana, FC Leopard? Hakuna. Wewe tumesimama na wewe, hata huyu na kila siku namkatazanga huyu, kila siku namuuliza kwa sababu yeye ni kijana mdogo, badala ya kuja kuniambia Gor Mahia wamecheza wamepata gol ngapi hivi na hivi, yeye anakuja kuniuliza kuhusu Mama Suluhu, anakuja kuniuliza kuhusu siasa ya Gachagua. Ninakurudilia na kuambia kijana mdogo, toka kwa hizo upumbavu, toka kwa hiyo ujinga.
Mimi husoma comments. Mimi husoma comments za watu.
Soma comments. Wewe don't stop concentrating kwa watu ambao wamekosa mwelekeo. Watu ambao wanaongea ni Wakenya ambao wako huku. Wale Wakenya wenye walienda wakabaka Tanzania wakakuja kuwepo huku ndo wamekuja kuanza kuongea na uchungu kwa sababu wamekimbishwa Tanzania. Wale Wakenya wenye walienda kufanya fraud Tanzania wamehepa wamerudi huku, wana mauchungu kwa sababu wanajua hiyo nchi sio nchi ya kuiba. Wapatie pointi. Mkataze ukijana.
Well, amesikia.
Okay.
Kasipul.
Mkataze ukijana next time akikuja niulize upumbavu kama yeye, asikuja shika microphone kando yangu. Usiniulize ujinga yoyote kwa sababu mimi nakuzingua mdogo wangu. Usiongee kuhusu Mama Samia Suluhu, ongea kuhusu mtu yoyote. Mama Samia Suluhu anaongoza nchi ya Tanzania na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wote mnafaa kuiga vile Watanzania wanaishi. Na nawakumbusha. Wewe lini ulienda kwa huyu alienda lini kwa ground kwenda kuona mpira?
Kwa ground.
Wewe ulienda lini kwa ground? Kitu unajua ni kunyoa panga kwa kinyozi. Lini ulienda kwa ground kwenda kuona mpira she? Lini ulisupport wasanii wenu wa Kenya?
Hawaruhusi.
Lini ulisupport wasanii wenu wa Kenya? Wewe unajua kuna Malaika Festival, unajua ni lini inafanyika? Wewe unajua Malaika Festival ni nini?
Yeah, sinafanyika next week.
Ona.
Ajui.
Ona.
Ajui.
Ona. Kazi ni kunyoa panga na kuvaa kondo.
No.
Tuambie hiyo Malaika Festival.
Wacha nikwambie kitu moja. Eh?
Malaika Festival ni nini?
Eh?
Malaika Festival ni nini?
Wewe ndo nakwambia mdomo wako, wacha kupractice siasa, uliza vitu za maana, niambie kitu kingine tofauti.
Tuongelelee hiyo Malaika Festival watu wajue. Waambie.
Hata wajue ni gani.
Yeye ajui, atajua leo.
Mimi nakurudia kwa kusema hivi ya kwamba we must talk about things that add values.
Yeah.
Vitu ambazo zinasaidia watu, ndugu yangu. Vitu ambazo wewe kama mwandishi wa habari kuna vitu lazima Trudy umfundishe huyu ya kwamba waandishi wa habari ndio wanaweza kuharibu na ndio wanaweza kutengeneza. Na responsibility inaanza na wewe kama mwandishi wa habari. Huwezi kuwa wewe kazi yako unataka kujua watu wangapi walikufa, watu wangapi wamepata gonorea, watu wangapi wamepata ukimwi. Ongea kuhusu maisha vile watu watabadilika. Unapatia pointi? Watu si wanakufa kila siku. Leo hivi vile watu wanakufa kila siku, tunataka kusema ati kuna mkono mtu. Hakuna mtu yoyote anaweza kuua mtu kama Mwenyezi Mungu hajaandika kwamba maisha yako ni siku yako unachukuliwa.
Yeah. Yeah.
Hata risasi kupiga hapa itapita kama Mungu hajasema utakufa. Unapatia pointi?
Yeah.
So hii maneno ya kusema nani anawawa, nani anawawa, watu wanakufa, wanazikwa. Sisi tumezaliwa kwetu watu wamekufa. Haimaanishi ya kwamba kuna mikono za watu, ni mipango za Mwenyezi Mungu zimefanyika, watu wakufe ajali, wengine wakufe ugonjwa.
Yeah.
Wewe jiulize yako itaisha aje? Hiyo ndio swali inafaa kujiuliza.
Yeah. Okay.
Okay,
Mtoto mwana gani huyo?
Shehe, kuna swali.
Eh.
Although, okay, sorry. In terms of politics, huh?
Yes.
Wale wanasema haujaongea kuhusu about the impeachment of Gachagua,
So naona. Unasikia?
Yes.
na wewe unasema you always unasema uko kwa serikali, wewe ni chawa wa rais.
Sema
Unajua sijui kama kungekuwa na kamera ungemmulika. Sijui kuna outbreak ya watu wenye wananyoa panka wananga akili ama ni nini. Mnaniuliza kuhusu maneno ya siasa, nimekataa. Wewe ona watu wamekaa. Ona watu wametulia kama wakina na kila mtu amenyoa panka. Nani? Ule kipara ule hajaongea kitu. Brand Africa. Unaona ametulia.
Apendi
Hiyo ndio sasa inaitwa punk, ni kama kuna outbreak ya watu wa punk.
ni Mtanzania wewe ni Mtanzania.
Wenye wanakuanga watu wanaongea kuhusu maneno ya watu kuhusu. Mimi I will not talk about Gachagua. Usiniongeleshe kuhusu Gachagua, usiniongeleshe kuhusu politics. Bro, tumetoka nje tunataka niongeleshe kuhusu vitu zinabadilisha watu. Niongeleshe kuhusu wasanii ambao mimi nimewatoa. Juzi umeona niko ghetto natoa wasanii.
Yeah.
Niko ghetto nafanya kutoa wasanii. Mimi niliongea kuhusu siasa, mlinipiga vita. Sasa nimeacha kuongea kuhusu siasa, tena mnataka kunifuatia huku kuniuliza nini? Niliongea kuhusu Ruto, mkanipiga vita. Ninaongea kuhusu Mama Samia, sasa mnaniuliza nini by the way? Tunaulizana nini by the way?
Shehe, acha nikutoe kwa siasa usikasirike.
Eh? Eh, usiniulize kuhusu siasa.
Acha.
Samahani kidogo, wacha tusitike hapo kwa mama.
Eh.
Tusitike hapo kwa mama.
Na tunajua kwamba wakati tulienda Tanzania watu tutegemea kwamba tutaona picha, tutaona zile moment ukiwa na mama, lakini hakuna chochote ambacho tulikiona mkutano wewe na mama.
Yes. So nikuulize swali rahisi kaka J, na ndo narudia watu wa panki, mapanki funking.
Sikia na kusikiliza.
Nakuuliza swali rahisi ni ya kwamba kupiga picha na mama inaongeza nini ama inapunguza nini?
Watu walitaka waone kudhibitisha kwamba ulipatana na mama.
Mimi ni balozi eh? Sasa sikupatana na mama, furahia, enda kunywe chai, utulie, uweke miguu juu ikufurahishe, sikufurahisha
Ni mashabiki mwanangu, mashabiki sio mimi.
Mashabiki wanauliza
sio mashabiki wa gani? Mashabiki shughuli yao. Sasa nilikuwa nikutana na mama, haya nikukutana na mama tufanye?
lile shati lilienda wapi?
Eh? Nini?
Shati gani?
Lile shati la chama.
Eh.
Ulikuwa umevalia kabisa.
Ya chama. Kwani ulitupa?
Ile shati wanasema walitoa.
Watu wanasema ulitupa.
Niulize maswali watu wa punk, wachana mafunking punking hao.
Aya, sasa kuna wasanii fulani tulifanya nao interview last week waka complain kuwa kuna vile haukuwafanyia vizuri, you are in the music, kuna ngoma walitoa then ukawaambia pull down hiyo muziki and wanataka kukusue.
Eh. Yes. Yes. Eh.
I don't know if you've heard that story.
Waweke kesi mapema asubuhi saa 12 nitawapeleka kotini na mimi ndo nitawasuma mara mbili na nitaenda niwafunge by the way.
What happened Cassypool na wale wasanii?
Walienda wale wasanii ni Madini Classic na Mondi G walikosea heshima kwa kuenda kushika mtoto wa kike sehemu zake kwenye video ambayo mimi naapia.
Madini class, yes.
Mimi ni Muislamu. Mimi niko na maadili.
Lakini
Mimi sitaki upumbavu za watoto wadogo wenye hawana responsibility, wanashikashika watoto wa kike wanawadharau. Unapatia point? Mimi si nimefanya video na mtoto wa kike. Umewahi kuona nimeshika sehemu zake ambazo ni nyeti ambazo hazishikiki. Eh?
Hizo sehemu zilishikwa hazishikiki?
Unapatia point?
Ashishikiki ama?
Cassypool.
Huwezi shika mtoto kifua na ushike mtoto sehemu zingine ambazo hazifai.
Kama yeye mwenyewe amekubali yeye mwenyewe.
Wewe wacha, kwa sababu nimekwambia funking punking, wewe ndio hizo sikia vitu nyo unauliza wewe na hiyo punking yako hiyo punking funking punking wewe. Mtoto namna gani huyu mtoto mpumbavu huyu namna gani? Mtoto mama mchanganyikiwa.
Haya, twende.
Okay, so unaweza tu tuelezea what happened. Umeshasema kushikwa. Kuna kitu kingine waliongelelea pia ambao labda wewe tungependa uclarify na wale wasanii ambao walisema walikuamini sana, walipenda kazi yako wakakuweka kwenye mziki.
Nilikuja nikawaambia kwamba nataka kufufua tasnia ya muziki ya Kenya, lakini tutafufua kama watu wako na adabu na wako na heshima. Kama hamna heshima na hamna adabu, we are not going to do that. Niliwaambia kwamba muziki za Kenya hazichezwi Tanzania. Muziki ya Kenya haichezwi Tanzania. Wanamuziki ambao wanachezwa Tanzania by the way na wamevuma, wameingia paka Mwanza, wameingia paka vijijini ya huko. Nilikwambia ni DJ Afro, Prince Indah anachezwa huko, wenye wamebaki hawako. Sasa tukirudia hivyo mbona tunakosea, tunakosea, mbona tunakosea? Tunasema ukweli bro. Na hiyo ndio ukweli ya mambo by the way.
Kwani Otile Brown
Unapatia point. Otile Brown anaishia Dar es Salaam pale Ubungo.
Otile.
Otile. Unapatia point?
Ai.
Hapo ndo anaishia. Hiyo si ndio ukweli wa mambo. Mbona mnataka tukuje hapa tunadanganyana babu?
Willy Paul.
Cassypool.
Poza alifikia na manga akaishia hapo na manga.
Kasipul, Willy Paul amevuma sana Tanzania.
Mimi nakwambia. Amevuma wapi?
Wewe
Hutaki kuongea hivyo.
Amevuma wapi?
hukusikia wewe.
Hadi akafanya collab.
Anavuma bwana.
We ngoma nyengo imevuma Tanzania ni
Ila alifanya na Rayvanny.
na Ravaina. Na wanasema ngoma ya Vanny Boy. Wajui Willy Paul, wewe Willy Paul nani wewe?
Hutaki kuongea hivyo na wewe ni Mkenya.
Wanajua Vanny Boy.
Vipi wewe?
Unasikia?
Vipi?
Wakasema wewe Cassypool, wewe ni Mkenya, hutaki kuongea hivyo.
Mimi nakwambia mbona niseme nianze kudanganyana na watoto wadogo kwani eh?
Lakini hadi Bahati anasikika huko. Hadi Bahati anasikika huko.
Bahati sana
Bahati anasikika.
Anafika pale Dar es Salaam katikati. Dar es Salaam Masaki kidogo.
Bahati moja.
Wanamuita Bahati. Sheni vipi mbona mtaki kusikia? Mimi nimekwambia nenda Tanzania, shuka pale na uliza hata Mashpul. Tulishuka pale tukauliza ngoma yenye inachezeka kubwa. Wasanii wenye wanajulikana pale ni Afro kwa sababu wamefanya vitu za Kiafro. All right, sha maneno. Inachezwa paka kule Pinda kijijini. Mwanza, Dar es Salaam, mkubwa mwenye anatambua anavuma huko ni Prince Indah.
Ah?
Nakwambia.
She.
Sasa nawaambia she.
Unasema Willy Paul, Otile, Khaligraph, Bahati hawasikiki. Hadi
Wapi? Hizo ni majina gani umetaja? Hebu fika kwa airport uulize. I know I dare them, waambie washuke pale kwa airport waone kama watapata mic moja hata kama hii.
Watakuwa wanaita tukuja kutakujua. Hamna.
So kumaanisha Kasipul anajulikana kuliko Bahati.
Hamna. Sasa nikaa kuuliza padri ni Catholic kama Catholic ni padri. Si mimi mmeona nyinyi, mmeona huko nimefika huko nimejulikana. Muona lini wasanii wenye wanakuanga na machocha walienda kufanya media tour huko mwisho? Hamna, hakuna mtu anawajua. Hamna. Hapo kuna star hapa Kenya wewe unaweza kuongelea. Wape watu maua yao kama bado wangali hai. Sema Afro umefanya kazi umejulikana, tunakupa maua yako. Mpe Prince Indah maua yake. Prince Indah akifanya sasa show Dar es Salaam inajaa Stampede. Akifanya show Mwanza inajaa Stampede. Wenye wamebaki waende waone kama watabaki na mawaiters na machupa na wanawasafu. Hamna. Watanzania wanapenda vitu zao. Alafu namba pili, Indah anafanya kitu tofauti kwa sababu gani? Anaimba vitu nye zina relate na Wakenya. Sasa anaimba oh sijui nini, sijui ati nalia tena nenda kalia huko. Kwanza yule mtoto mpumbavu yule. Nitakwambia maneno yake baadaye, acha nitamaliza huyo.
Willy Paul.
So Kasipul, kuna kitu ulikuwa umepost kuhusu Mariga na nilisema lazima nitakuuliza utuambie why did you post that?
Eh, wewe nani? Ah, wewe acha pia. Nakwambia hakuna kitu najua, niambie kitu nini. Yes. Mimi naweza kurudia kwa kusema ya kwamba kuna elections zinakuja za FKF.
Okay, yeah.
Nyinyi mmejua tumekuwa tukisukuma maneno ya tunataka kusukuma tuhakikisha kwamba mpira ya Kenya. Unajua Yanga wanaenda kucheza, wewe mwenye unaongea maswali za kuhusu Mama Samia.
Yeah.
Nataka nikufahamishe Yanga inacheza tarehe 1 na Gor Mahia Siaya County. Unajua hivyo?
Siaya County.
Sasa Siaya County. Yanga timu ya Harmonize mwenyewe tumeongea naye jana. Timu ya Harmonize, timu ya Kasipul, timu ya Mama Samia Suluhu inacheza wapi? Huko. Sasa hizo ndio vitu uanze kuongea she. Tunataka nini stadium ijae. Unapatia point?
Yeah.
Na tunasema timu mingi sana za mpira watu wamekuwa wakilala kwa airport. Hakuna leadership ambayo iko. FKF inafanya election. Na this time round kwa vile majenzi wamejitokeza na wamesema kwamba tunataka kubadilisha sports, tunataka kubadilisha siasa. Ninawaambia majenzi kuna watu ambao watakuwa wanasimama wanagombea kiti. Mmoja wao kwa FKF tunaanza na McDonald Mariga, kuna Hussein, kuna Nyamweya, kuna Tom Alila na kuna mtu anaitwa Toto.
Yeah. My legendaries wa football.
Cleophas Toto. Sasa tuanze na McDonald Mariga. Wewe Mariga, wewe umecheza nje, umeenda umekaa nje, umechukua player mgani ukampeleka huko nje. Ukasema afadhali Dennis Oliech, Mungu amsaidie pale popote yuko. Dennis Amaili pia ticket wa Kenya kuenda kurudi. Pesa yake amfu.
Yeah, mfuko.
Amechukua vijana kutoka Kawangware amewapeleka huko, amewarudisha. Dennis nani?
Ilikuwa AFCON, eh?
Dennis Oliech.
Dennis Oliech.
Alikataa uraia ya Uarabuni na pesa, akasema I will not betray my country Kenya. I am loyal to my country. Wewe Mariga umekaa huko nje, apart from kuja kusimama Kibera umefanya nini? Sasa unataka tena kiti ya FKF, tunakupiga X.
Unasema X.
Unapatiwa point? Sam Nyamweya tunamwambia asante sana mzee, wewe enda retirement, tutakusaidia, tutakupea pesa retirement. Umesaidia hizo enzi 60. Unajua Sam alisimama kama hata hujazaliwa.
Yeah, some kitambo.
Sam Nyamweya alisimama kama wewe hata bado kuna uhusiano, hakuna uhusiano nye hata kuna pahali iko pahali.
Mamangu na babangu.
Hakuna pahali penye leo hii umezaliwa paka umekuwa msichana umesimama hivi kama post ya stima. Kesho kutwa tunaweza kupata mtoto kutoka kwako. Tena kuja simame tena atataka kuwa president wa FKF.
Okay.
Tunasema X. Tom Alila ni mwanabiashara, tunampenda, tunamheshimu. Tunabaki na nani? Tunabaki na Toto. Na tunabaki na nani? Na Hussein.
Mase.
Whether we like it or not, football affairs ni ya Waluya na Wajaluo kwa vile ndo wanakimbiaka kwa kiwanja. Whether we like it or not.
Ai.
Ha? Gor Mahia kuna maplayers wangapi? Nionyeshe hata Mwarabu mmoja anakimbia kwa kiwanja. Nionyeshe hata Mwarabu mmoja anakimbia kwa kiwanja she.
Kuna Zoo FC.
Mimi nakurudia kwa kukuambia kwamba Shabana, Gor Mahia, FC Leopard ndio matimu ambazo zinasumbua na zote zinatoka Western. Wajaluo, Waluya na Wakisii. So it is Western affair, whether we like it or not. And we are not going to ask you what will you do, utafanyia nini watu wa mpira. Tunakwambia umefanya nini. Na tukiuliza nani amefanya nini, tutaanza na mtu anaitwa Toto. Yeye ndo the only person mwenye ameweka timu ya Homeboys for over 10 years, anatoa pesa yake kwa mfuko bila kutaka kuwa president wa FKF. Huyo ana deserve kuwa president wa FKF. Yeye ndio amesaidia vijana leo hii Kakamega, ukiona wakitembea, vijana wanatembea wamepata ajira kwa sababu gani? Ya Toto. Tunakuuliza, hatuwezi kukutrust na mtoto mwanamke na wewe una mtoto mwanamke, tuseme mtoto mwanamke alala kwa nyumba yako na wewe hujazaa mtoto mwanamke. Ni kama mimi sasa nichukue mtoto msichana nikuletee kwa nyumba yako wa 13 years, nikwambia kwamba punky funking, kulala na huyu msichana mpaka asubuhi na wewe mwenyewe sijawahi kuona umezaa. Unapata point?
Haiwezi
Lazima ukuwe na mtoto msichana kwa nyumba ndo nijue unajua uchungu ya kuzaa msichana. La sio hivyo utampididi.
Tunazijua hizo vitu. Unapata point? We are only going to trust FKF na watu ambao wako na historia. Na historia ambayo tuko nayo leo hii, whether we like it or not, ni mtu anaitwa Toto. Na Toto ndo ata take over na tunaenda kusimama. Na nimepigia jamaa anaitwa Ian Washika, ndo senator incoming wa Kakamega. Nikamwambia mimi natafuta huyo Toto na nataka kushika Toto. Na wacha niwaambie kitu moja, wale wenye wanasimama na Toto waanze kutoka, kwa sababu ninaenda ku make sure online medias, naenda ku make sure mainstream medias, ninaenda ku make sure majenzi wameingisha Toto amekuwa president wa FKF, kwa sababu talents ziko Musingu, talents ziko Kisumu, talents. Wewe unataka kutuletea Mwarabu mpole mpole hapo unatuambia atasimama president wa nini? Ah, wewe wacha bwana hiyo maneno.
Cassypool, hii story ya P Diddy, wasanii wengi wanatumia sana style ya P Diddy ili waweze kuwa famous, ili waweze kupata do.
Eh. Yes. Yes. Yes.
Unaweza ku advise aje?
Hii maneno ya P Diddy hata before P Diddy alipuke, ilikuwanga wasanii wamekuwa wakitembea very funny funny hapa kwa hizi mabarabara. Wengi wamekuwa wakitembea. Enda uangalie hata wakiperform, mguu mmoja iko refu, ingine iko konde.
Yeah.
Tunawajua wengi wametembea.
Wasanii wa Kenya.
P Diddy ni kumwaga tu, kumwaga walikuwa wanamwaga by the way. Hapa tukihesabu wanaume 7 kati ya 4 kuna watu wamepiga na oil, wako na maguta, wameipaka hapa nyuma ng'ombe, wamepaka kwa mapo.
Wasanii wa Kenya.
Ah?
Za ndani shehe,
Ah.
Kwani wasanii wa Kenya walikukosea nini?
za ndani.
Wewe nikuulize, lini ulitongozwa na mwanamke?
Walikukosea nini?
Wewe ulitongozwa na mwanaume lini?
Tupe majina.
Sama superstar walikutongoza lini?
Tupe majina.
Wewe nikuulize, wewe unatembeanga unafanya kama microphone, walikutongoza lini mwisho? Si unaona wanamaliza interview, unaona wanaenda na mguu mmoja hivi. Wakienda hivi. Walishakatwa marinda, tunawajua. Na hiyo ndio tunasema kwamba Mungu asaidie hii generation. Hauwezi kuingia kwa nyumba ya msanii ukose Elianto imekaa juu ya meza. Unamuuliza inafaa kuwa kwa jikoni. Hii inakaaje hapa juu ya meza?
Umeingia hizo nyumba zote za wasanii.
Kama masuperstar wenye tunawaogopa au ndo anarun, anashuka kwa ndege anaenda hivi, anaenda hivi. Ni mambo gani? Watoto wetu wasichana watakosa, watoto wetu wasichana watakosa wanawake by the way. Watakosa wanaume wa kuoa. Sasa ukitembea ukaona vikivikina anasema hata asalimiwe. Anaenda superstar ni aje hapo hapo unatakaje ni autograph nini nini alafu anaenda hivi. Mungu rehemu watoto jameni, watoto wa kiume jameni. Mafuta imejaa she.
Eh?
Nyumba zimejaa mafuta. Elianto imejaa she.
Hiyo tunaweza fanya ipungue.
Kama hujakatwa marinda ndugu yangu, shukuru Mungu. Na sasa usikae pale penye wanaume wanne wamekaa na wanakunywa vimiminwi.
Aya,
Utaanza kuona anakunywa vimiminwi anaanza kuangalia hivi, ni kama ukiona anaanza kuangalia unamshika shingo unamwambia she, mimi sio, usinipididi.
Shehe, swali la mwisho kwangu, niruhusu nikuulize hii swali. Kuna one of the best designer amekuwa akitrend sana. Alikuwa na harusi ya traditional bolo.
Yes.
And hiyo wedding yake imeongelewa sana, watu wameongea sana, watu wameongea a lot about it and I know you saw everything that was happening.
Yes.
Wewe uliona ile harusi na watu ambao wamekuwa wakiongea sijui mambo mingi sana.
Yes.
What do you have? Wataachana tu, show off, bolo sport.
Yes. Sasa watawachanaje na wameenda kufanya harusi? Wewe mwenye unasifia bibi mwenye uko nao kwa nyumba huyo mwenye wewe unasifia, wewe unamjua? Wacha nikwambie Bolo Best Pop, mimi ni mtu mwenye mnajua ni rafiki yangu wa karibu. Mke wake ni rafiki wangu wa karibu. Kama kuna mwanamke mwenye ako na heshima na mwanamke anapenda Bolo na mwanamke watu wenye wanapendana, couples ambao wanapendana ni Bolo na bibi yake. Uchungu wenye nauma watu ni ya kwamba hamuna wapenzi wa kuwapenda vile Bolo anapenda bibi yake na vile bibi yake anapenda Bolo. Hiyo ndio uchungu tu, ni wivu. Kenya mna wivu. Wivu, wivu, wivu inawauma. Wewe ukiona mtu anapenda mwingine inawauma. Sasa nikuulize kwa hii maneno yote yenye mnaongea kuhusu Bolo Best Pop, nikuulize exactly nini ndio mnataka wafanye nini? Wafanye nini? Wameshaoana. Wakuje sasa, wakuje paka kwa mwenye wazina waambie tunawapenda. Ni nini? Mnampigia nini? Mnaenda mnachukua video sijui kutoka wapi, mnaenda mnaekelea kwa mtandao mnasema basi. Wewe mwenye umeoa huyo uko nao kwa nyumba unamjua?
Yeah, namjua.
Unamjua?
Yeah.
Unamjua?
Yeah, namjua.
Na pia wake anaitwa Milaya kama wa Bolo.
Nitakwambia kitu babu.
Bolo anaitwa Milaya.
Wacha usiniambie, usiniambie.
Alikuwa ni mtu wa Sopen.
Kasipul, hebu address watu wanaita bibi ya Bolo Milaya.
Eh?
Wengine wanasema Illuminati.
Yeah,
Wash wash.
Ukiona mtu yote aitwi Illuminati ujue mtu ni useless, ni failure, ni pumbavu. Ni mtu ghasia takataka ya mtu mwenye ana future in life. If you see mtu aitwi devil worshipper, mtu aitwi Illuminati, mtu aitwi malaya, ujue huyo mtu hana future. People will always talk shit about people that have made it. Watu wana uchungu. Bolo Best Pop alifanya harusi yenye imesimamisha dunia mzima, inawauma, inawakera, waru inawauma, na kuna ingine ya December na bado atakuwa Malaika Festival cultural ya Prince Indah.
Na kuna ingine ya December.
Wacha nikwambie sasa, kujeni muone hiyo siku vile, kujeni muone Wajaluo. Unajua mjaona Wajaluo, mjaona Wajaluo. Kuna kitu ambayo inakuja
Mbona uko kwa hiyo harusi?
Hakuwa Nairobi.
Nilikuwa niko kwa mama, Nilikuwa nje, niko kwa mama.
Ah, ulikuwa Tanzania.
Ningekuwa hapa hata mimi mwenyewe niko paka kwa group paka leo hii, na mdogo wangu Bola anajua kwamba nilimpigia asubuhi nikamwambia Bolo inaniuma, sija make it kwa sababu gani? Ndege imeniwacha. Unasikia hizo ndio vitu tunaongea. Hatuongee kuhusu Mama Samia Suluhu alifanya nini na punk. Tunaongea kuhusu ndege zimetuacha, tutachukua ndege nyingine. Hizo ndio vitu tunaongea she.
Simu
Uko da.
Hizo ndio vitu sasa tunaongea.
ya Dana.
Yaani sasa watu wenye wameenda level nyingine kimaisha ndugu yangu. Yaani watu wenye wame make it in life, watu wenye wanapiga maanga za juu.
She, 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 she.
Eh? Eh?
She, sikiza simu ya kwa hiyo kwa ile wedding ya Bolo na Mweni, simu ya Dana ilibiwa pale, na pale tuliona wasanii wakubwa walikuwa pale, but ikaleta ikatrigger mixed reaction kwa wasanii, bad picture.
Eh. Eh. Yes. Yes.
Kwa nini waibe simu jameni ya Dana?
Wacha nikwambie kitu moja na nitakurudilia.
Wakasema Kasolo aliiba.
Kama kuna watu ambao ni thieves na ni criminals, ni wasanii. Ni juju Mungu alikumbuka, aliwakutana nao, wengine walikuwa uwezo wa kupiga mapexi, Mungu akawapea talanta.
Wa Kenya.
Wacha nikwambie, hakuna, utapata tu wachache ndio watu wenye wako hawana mkono refu. Wasanii wengi ambao wako talented walikuwa ni wizi. Mungu akawaconvert. Nilikwambia Mr. Nice alikuwa mwizi, akaconvertiwa. Kuna siku tumeenda kwa Europa ngoma kurekodi ngoma na wasanii ambao ni masuperstar, simu ikapotea. Ni Mungu amewaconvert, amewapea jina, lakini wizi ikikuwa ndani yako ni kama umezoea kupiga punyeto, hata ukue juu utapiga punyeto. Mwanamke amelala kwa kitanda, utaenda kwa choo upige sabuni, kwa sababu ni kitu yenye spirit ina run ndani yako. Unapatia point? Mtu mwenye amezoea punyeto, hata peta mwanamke mzuri amelala pale, ataenda apige punyeto arudi huko, kwa sababu it's a spirit. So hiyo sasa nakwambia
Na unasema ukiniangalia
She,
funky funky.
Sikia, sikia.
Acha bana.
wanasema Kasolo ndiye aliiba hiyo simu,
Eh? Mimi sijataja jina na ndo nakwambia acha kuniambia kutaja majina. Ninakwambia kama simu ilipotea definitely kuna wasanii walifanya nini? Waliiba hiyo simu.
but wakasema
hawa wasanii
Thieves.
allegedly
wenyewe allegedly walisema huyu nini
Yes.
Kasolo
Kasolo,
Eh.
ya
huyu msanii wa nini?
Siwezi kuongelea hiyo bro. Mimi ni mtu niko international. Ukaanza kunirudisha ma local tena unanikosea heshima babu. Mimi naongea kuhusu Mama Samia Suluhu, unaanza kunitajia majina zingine.
Kasolo ni international.
Hayo acha tuachane hiyo maneno. Tunaweza kurudia kwa kusema hivi. Ni ya kwamba watu wote, na nataka kurudia. Tarehe 19 Uhuru Gardens. Unapata? Uhuru Gardens inaenda kuandikishwa historia ambayo haijaiandikishwa.
Garden.
The king of Ohangla music, the one and only East and Central Africa, Prince Indah atakuwa anaachilia maneno inaitwa Malaika Festival ambayo tumekuwa tukiifanya town ya Mombasa ilijaa. Mombasa kulijaa mpaka watu wakasema fence bomolewe. Kisumu ilikuwa ni stadium imejaa. Sasa nionyeshe msanii mwenye amaijaza stadium. Nionyeshe msanii mmoja mwenye amai. Niambie sasa msanii mwenye amaijaza stadium. Mwenye anashikilia longi hapa yo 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 yo.
Sauti Sol, Sauti Sol.
Eh? Stadium gani?
Bahati
Stadium gani?
Bahati,
Wewe kichwa chako mbaya wewe, kichwa chako mbaya. Wapi?
Willy Pozee,
Wapi?
Otile,
BN, Sauti.
Walijaza hizo nini? Hizi maklabu yenye kuna mawaiters, ukiongeza mawaiters na matray. The only person mwenye ameijaza stadium na ameandikisha historia na atabaki kuwa legend anaitwa Prince Indah Wuod Nyandare. Na sio ati ni kwa sababu ni Luo affair only. Tumeamua round hii kama Wajaluo tufanye kitu inaitwa mixer. Nye Wakamba wako maima. Ngala mande tulundu talambo toto tulundu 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 tulundu. Wakamba wanaoleka huko kwa Wajaluo, mimi nakwambia Wakamba wanaoleka siku hiyo kitu soko pale bwana Mjaluo.
Niko naye.
Professor.
Ama niko naye?
Eh?
Niko naye.
Captain. Tunataka Mjaluo mwenye pia ni Mjaluo mwenye ameenda level nyingine. So Mjaluo mwenye anaumia mpaka nywele kama mashukuru, nywele inakuwa ngumu. Tunataka Mjaluo mwenye ni Captain Odongo, Captain Odongo.
Okay.
Tutakuwa na Waithaka. Yaani tunasema it is an international affair whereby it's a cultural festival whereby people wanakusanyika Kenya mzima.
Yes.
Mimi nimeongea juzi nikaambia Prince Indah Entertainment ya kwamba mu make sure kama ni Uhuru Gardens wamebomoa fence. Tunaenda kukuwa na kitu inaunganisha Wakenya for the first time.
date 19.
Hakuna siku nye mtu amejitokeza mwenye kutoka Nyanza akasema kwamba anafanya kitu ambayo na invite wa Kikuyu. Waithaka atakuwa, Maima atakuwa for the first time. Indah anashare stage na mtu anaitwa Emma Jalamo ambao ni baba wa Ohangla.
Legendary.
Legendary. It's going to go down, kitu ambao mjaiona mpaka pale penye nimesema pale pa chopa wamesema imeshajaa. Wameandika barua chopa zimeshajaa. Tunasema hata waende wapark huko Uhuru Park. Kwa vile Wajaluo ni lifestyle. Mjaluo mwenye unaona hajabeba iPhone ujue huyo ni Mjaluo mwenye ako na damu tofauti. Na mimi nakwambia ndugu yangu, kama unataka wanawake wenye wako na kiburi na wako level nyingine na ni wasichana wazuri, wako na mapua kubwa, wanakuwa vizuri na wako na pesa, ingia kwa Prince Indah. Hiyo siku Wuod Nyandare anawaleta. Wajaluo, wewe Mjaluo hesabu umeoa binadamu bro.
She, kuna swali hapa hivi.
Eh? Eh.
Still on Prince Indah, kuna watu wanasema Prince Indah ndio is the only artist mwenye ana grow but a grow na bibi.
Yes.
But ukiangalia the likes of akina Baha, Diana wana grow na mabibi zao and other artists.
Yes. What do you mean by growing? Unataka Indah?
Like in terms of development, like akigrow unafaa grow na bibi, like unamweka biashara, but yeye ameweka one and spirit.
Yes. Yeah. Yes.
Na vitu kama hizo.
Yes.
So mafans wanasema like anafaa grow.
Aya, sasa nataka nikujibu. Prince Indah ndo the only artist mwenye ako na akili na ako na wisdom ya kujua ya kwamba music hauweki private life bibi yako na watoto. He's the only artist mwenye ni mature enough.
Kwa hivyo
Ukiangalia mashow zake, ukiangalia vizuri sana, ana time ya kuchukua bibi yake kumleta kwa limelight because ana understand ya kwamba music is his career, his family is private affair.
So what
So kitu nakujibu ni ya kwamba is the only artist who is mature. Na ukiangalia hata show za Indah mingi sana, Indah is the only artist who doesn't have scandal. You will never get Indah na scandal. Wote tumewapata na scandal. Mwingine sijui amechukuliwa bibi, mwingine sijui amegongewa bibi, sijui mwingine ameenda ameiba sijui simu ya mtu. Indah utampata na scandal. Ni msafi. And in fact, sasa as we speak, imekuangukia ndugu yangu, dada.
Iko sawa, check up.
Iko tu sawa, iko tu sawa.
Iko sawa.
Sasha.
Martin atakufa.
Iko sawa, we tuendelee.
Now,
As we speak, na nakurudilia, ni ya kwamba I want to urge Kenyans, and I'm not urging Kenyans. I know the love that they have for Prince Indah is unconditional. We want now to tell the world, tunataka kuonesha East Africa ya kwamba for the first time msanii ambaye anaenda kujaza kiwanja Uhuru Gardens, msanii ambaye anaenda kujaza ni mmoja anaitwa Prince Indah. Na wale watu wengine watafute Prince Indah, wakae na Prince Indah, awafundishe vile watu wanafaa kukaa, vile watu wanafaa kukaa na mabibi zao, vile watu wanafaa kukaa. Wewe huwezi kuwa unachukua bibi yako unaleta kwa limelight, unaleta mjinga kama KRG anamshika kwa limelight. That is nonsense. Unapata hiyo point? Music is career. Fame inakuja na inaenda. Na siku you expose your family, you kill your family because you expose them. Na ndio maana mtu anaweza kuamka tu si bibi yako na hutafanya chochote. Unapata hiyo point? So mimi naweza kuambia the person that we are looking up to and the artist that is remaining is Prince Indah. On 19th of this month is gonna go down. Na itakuwa kubwa. Tunataka to make sure tumeongea paka na management nye ni Cobra
Partnership Cobra Ventures.
wako in partnership na Cobra Ventures ya kwamba wafungue mipaka. Uhuru Gardens mimi naona itatosha. Wafungue mipaka kwa sababu watu wanaenda kujaa. Kutakuwa na Bolo Best Pop na Mweni watakuwa wanatenda hapo. Mkuja mfundishwe vile watu wanakaa, mapenzi vile yanakaa. Mkuja mfundishwe vile harusi zinafanywa. Kutakuwa na Maima, kutakuwa na Waithaka, kutakuwa na chawa rais, chawa mama Samia Suluhu.
Kasipul.
Tutakuwa na Gachagua kama amekula impeachment pia atakuja hapo, tumpembeleze hapo.
acha nikuulize hivi. Haya, Kasipul.
Unajua hiyo ndio itakuwa ni festival ya kuchezea, anakula mziki polepole na koti, tukimpembeleza tukimwambia pole kwa impeachment, wanamwimbia wetare gwera nekoto ya Gachagua. Eh? Umesikia?
Nakuuliza hivi.
Eh.
Hapa tuko na content creators, eh?
Yes.
These are digital content creators.
Yes.
Last week kumekuwa na story ati mtu amejiappoint na kuwa CEO ama ameappointiwa mahali na ukiwaulizao they don't know them.
Yeah. Yes.
Unaget?
Yes.
So unaweza ongelea aje? Tunaweza kuwa tuko na CEO sisi watu content creators ama kunaendaje?
Hata mimi niliona vile mmeona, hata mimi nimeona tu hivyo kwa mitandao. Na nyinyi unajua that is your affair and I'm not involved in that affair.
Umeshtuka pia?
All I can say ni ya kwamba yote tano tisa ni ya kwamba mjipange, mjiunganishe na mkue kitu kimoja. Na mimi nimwambie hizi mafitina zenu ndogo ndogo ndo zinafanya baadhi ya mwendi fa. In Tanzania watu wanapendana, watu wanashikana. Na siku nye utajua kila binadamu ako na dhamani yake. Every human being ako na yani ako na value yake. Mimi niliwacha kuogopa, niliwacha kuongea watu vibaya siku nye niliona engine ya Mercedes Benz imebebwa kwa mkokoteni.
Eh?
Unapata hiyo point? Niliwacha kuongea watu vibaya siku nye niliona tajiri ambao ni bilionea wenye wanachimba kaburi yake ni watu wa bodaboda. Na yule mlevi mwenye anamdharau kwa kijiji ndo anakesha usiku mzima akikaa pale akichimba kaburi na mabeshto wake wako wanapiga vimiminwi wakikula ma girlfriends wao.
Akichimba kaburi.
Niliwacha kudharau watu siku nye niliona yule mtu mwenye anaosha choo alikosekana siku mbili, hiyo choo ilikuwa inakalika na ilikuwa inanuka vibaya sana. Niliwacha kudharau watu siku nye niliona maid ameamka asubuhi ametoka, jamaa amekosa kwenda kazi kwa sababu hakuna mtu mwenye atamwamini na mtoto wake. Hii dunia, heshimu binadamu yeyote.
Wacha kudharau binadamu wote. Kunguru anadharauliwa, lakini at the end of the day Mwenyezi Mungu anampa riziki. Tuheshimu na tuishi kwa amani na tukae na amani. Na mimi nawaomba nyinyi wote kwa jumla ni ya kwamba heshima tu inatosha. By the way, sisi wote tuko the same mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunakula yogurt, tunakula pizza, tunakula KFC, mwingine anakula ugali na sukuma, choo ni the same.
Yeah.
Inamaanisha Mungu habagui na Mungu hakuli ugali kwa nyumba ya mtu. Tuheshimiane tu, tupeane heshima kidogo, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Tukimalizia ni ya kwamba tarehe 19 wapi?
Uhuru Garden.
Uhuru Garden, Prince Indah.
Uhuru Gardens.
Make sure umefika by saa 11. Kama unajua una kitu kwa mfuko, kwa vile matajiri wanaingia saa 1. Kama unajua uko Musa Olwete, kama wewe Archbishop Oyamo Chanji, ingia huko saa 11.
Haya, sawa.
Haya, asante sana Shehe.
Yeah. Alright.
Thank you so much.
Aki si umechoka.
Hey, hey.
Umechoka mkono?
Hizi microphones kuna uzito.